Nakupa remedy hii tatu, lakini ina vitu karibia vitano ama sita. Naomba uwe nami. Ukitumia hizi remedies tatu tofauti kwa nyakati tatu tofauti na ukaacha vitu fulani, nakupa uhakika kwa 100%, nakupa asilimia hizo kwamba kuumwa itakuwa ni majaliwa mengine. Ya kwanza, asubuhi nakushauri tafuta nyanya moja na vitunguu saumu punje mbili. Hiyo nyanya usitie maji, isage hivyo hivyo na vitunguu saumu pamoja. Kunywa hiyo nyanya kabla ya kula kitu, kisha ipe muda kidogo hiyo nyanya na kitunguu saumu, hizo juisi zipate kutumika vyema katika mwili, yaani zinakwenda kufanya kazi katika mishipa damu na kwenda kufanya detox pamoja na kupanua mishipa damu na kuondoa plaques ambazo zimo katika mishipa damu. Plaques ni mafuta ambayo yamo katika mishipa damu. Hiyo ni ya kwanza asubuhi. Ya pili, kabla ya kula chakula cha mchana, weka dakika 30 mbele kabla hujala, tumia chai ya abdalasini, yani ya abdalasini ambayo ni cinnamon. Tafuta abdalasini yako ambayo ni ya isiwe ya unga, tafuta ile ambayo ni ya mti kabisa, itwange mwenyewe ama ichemshe hivyo hivyo, kisha unywe. Ukiwa huna kisukari, unaweza ukatia na asali kijiko kimoja cha chai. Ni nzuri hii. Kabla hujakula pia chakula cha usiku, hii ni ya tatu, chukua ndimu, sio limao, ndimu yako moja, ikamue, unywe maji hivyo hivyo, usitie maji, kunywa hivyo hivyo ndimu moja, alafu uje kula baada ya dakika 45 ama nusu saa. Kisha kabla hujalala, ile wakati unakwenda kulala, fanya hivi. Wakati unakwenda kulala, tafuta turmeric ama wasema Kiswahili manjano ama binzari ya njano, lakini bora zaidi utafuta turmeric mbichi mbichi, sio unga wake, uchemshe, unywe chai yake bila kutia chochote. Kunywa ndio uende kulala hapo hapo. Ukiwa ni mnene sana, una kilo nyingi sana kiasi kwamba ukiwa unatembea unahema, na kushauri upake mafuta kwenye unyayo wako, kisha ulale. Vitu vya kuacha: sukari kabisa uache, kama unatumia pombe uache, kama unatumia sigara uache. Utaokoa maisha yako na hutaumwa na kitu chochote kile.